Nimeenda dukani kidogo. Uendeleaje lakini?
Mzima kabisa.
Karibu.
Asante. Ndio nimekufuata wewe hapa.
Ah, sawa niko. Nilikuwa nimetoka kidogo.
Hata si lazima kiti.
Ah, karibu.
Nilikuwa nimekuja kufuata tu nikusalimie alafu shughuli zangu.
Ah, ungekaa basi hata kidogo.
Ah, asante asante. Nitakuja kaa tu wakati mwingine, hata usijali. Uko sawa?
Niko sawa mimi baba mdogo.
Mm.
Niko sawa kabisa.
Sawa kabisa.
Eh,
Okay, sawa.
niko sawa mimi.
Sasa niacha nirudi nyumbani, maana nilikuwa nimepitia mahali nikasema acha nimsalimie kidogo hapo alafu nirudi zangu nyumbani.
Sawa, haina shida, lakini ungekaa kidogo.
Ah, usijali tu, wakati mwingine nitapitia tena tuongee, tukae tuongee.
Haya, nisalimie basi.
Okay, sawa sawa, nitasalimia, nitakufikishia salamu zangu.
Ah, sawa, karibu.
Asante. Tena ile dawa ilifanya kazi kweli? Itabidi kesho nirudi tena kwa mtaalamu.
Sasa mwanangu Hassan,
Niambie mwanangu.
mwanangu leo kunoma.
Hmm?
Leo kunoma sana.
Mbona unasema ni kunoma mwanangu? Kuna nini?
Yaani hata sijui bosi nitamwambia nini, maana sijabeba tangia asubuhi mpaka saa hii.
Walai.
Serious.
Sana sasa si nimekuona ukizunguka zunguka sana. Vipi?
Kuzunguka zunguka nilikuwa natafuta tafuta kama kutakuwa vipi, lakini ndio hivyo nimeambulia patupu. Ndio maana nimekamia hapo.
Oh, kutegea tu sio?
Eh?
Ah, lakini mwanangu pia mimi siseme eti nimekuwa vizuri, lakini nashukuru kidogo. Pata mteja mmoja hapo juu hivi nikampeleka hivi chini 200 tu mwanangu, hata sema la
Au si? Kwa hivyo ushajijenga tayari wewe, au si?
sema bike ni yangu mwanangu, lakini 200 napata nini?
Eh, afadhali wewe ni yako, afadhali wewe ni yako, wewe ni ya bosi.
Kesho nahitaji mafuta. Ha?
Alinitolea juzi juzi tayari.
Sasa kwa siku unampa shilingi ngapi?
Kwa jamaa,
Eh,
hata alisema tu nimpe 550 kwa siku.
550?
Eh.
Ah, 550 mwingi na mwanangu.
Sasa ndio hivyo wewe alisema hivyo tayari, mimi tuli agree hivyo yani in short yani. Hivyo tayari.
Eh. Ah, wewe anakuumiza, anakuumiza.
Akasema fresh.
Yaani hii maisha venye naona hii.
Sasa tunajua hakuna kazi, kazi yenyewe ndio hizo. At least sasa hii hata kama ni 500 ndio nitaungaunga nitapata. Lakini sasa kukaa nyumbani bila kitu yoyote sasa inakuwa ni yaboesha sana.
Eh. Mm. Sasa nikuulize, saa hii jioni unampa nini na saa hii jua linazama unampa nini?
Ah, Mungu mkubwa, naweza fanyika kitendo tayari hapa nikapata hiyo pesa.
Eh, ni kweli.
Woi, waenda.
Karibu kijana, karibu.
Vipi kijana, kulikoni tena?
Mtaalamu, kuna kitu sielewi tena.
Kitu gani hicho tena?
Ile dawa ulionipa ni kama haikufanya kazi.
Kwa nini tena?
Hata sijui kabisa.
Inaonekana ulikosea masharti. Una hakika kuna mtu ambaye hakukuona?
Na uhakika kabisa.
Sasa kijana, subiri hapa nakuja. Sawa?
Sawa.
Hakuna kitu chochote chenye ulimfanyia yule kijana?
Hakuna, hakuna, sikumbuki, hakuna.
Yule kijana inaonekana ni hatari sana.
Kwa nini?
Kijana, nitapambana, niko tayari kukusaidia.
Nitashukuru sana mtaalamu.
Sasa kijana, nitakupea dawa nyingine.
Sawa mtaalamu.
Chukua hii dawa kijana. Sharti la kwanza kijana, hakikisha hakuna mtu anayekuona. Sawa?
Sawa sawa mtaalamu.
Sharti la pili, hakikisha unaenda usiku akiwa amelala. Sawa? Endapo utaonekana, utahatarisha hata maisha yangu. Zingatia sana masharti yangu. Sawa? Goma saba, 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 goma saba. Goma saba, goma saba, goma saba, goma saba, goma saba. Imba, imba, imba kijana. Goma saba, goma saba, goma saba, goma saba, goma saba.
Oh. Poa sana vipi? Poa.
Shwari.
Sasa
Nakuona. Fanya fanya usafi nini?
Fagia fagia kidogo hapa.
Au si? Hivyo hivyo. Siku ndio hivyo hivyo.
Na leo mbona mapema?
Seti mapema, si unaona bado niko kazi.
Oh. Sawa sawa. Na hii mzigo unapeleka wapi?
Hai mzigo kuna jamaa amenipea akasema nimpeleke hivyo juu. Hiyo ni pesa hiyo nitaenda kuokota.
Mose. Shwari sana.
Naona kazi imeanza kufunga vizuri kabisa bosi.
Nikwambie mimi. Sawa.
Kuna kitu kidogo hapa nimewahi.
Aha.
Sasa nilikuwa nataka nikuachie alafu ndo niende hivyo.
Hamna shida. Tumalizane kabisa ukiingia mtaa.
Tumalizane fresh. Basi hakuna hata hapa nilipokukaa. Kama hivyo hivyo tayari.
Wewe leta bana.
Sasa nikuhesabie ama utahesabu mwenyewe?
Ah, hesabu unahesabu unanipatia hiyo tunamalizana.
Si. Wanyama hao.
Sasa leo kumekuwa vizuri.
Kupambana, kupambana. Na ushikaji pale amenivuruga lakini wapi haku nilikwambia ile time.
Makoto.
Mokoto baba anaanguka mokoto.
Basi wenyewe basi.
Na hesabu ama nikuhesabie?
Ah, nilisoma.
Ulisoma?
Nilisoma.
Nakuona. Ndio venyewe hivyo au sio? Zingatia maokoto baba.
Haziishi.
Leo ni nyingi bwana. Kwambia hii kazi. Ulisema utanitolea bike nyingine yangu.
Ndio.
Basi utanitolea maana siku hizi naona nikwambia tama pale maskani pale.
Pale maskani hapa kuna aibu.
Naibu sana pale.
Yaani pale ukileta mtoto.
Hata atanitoroka mara hiyo hiyo. Uje kupeleka mtoto lakini ukumbuke pale bosi.
Ah, pale kuko vibaya na.
Fresh basi maana kuona ni kama tetemeka hivi. Za kwako hizo bosi.
Ah, siwezi tetemeka kabisa.
Zenyewe kwa vizuri kabisa.
Sasa tunamalizana hapa. Mimi na wewe tunamalizana.
Pesa hizo, pesa hizo.
Kwa sababu leo umefanya vizuri. Ile leo umefanya vizuri. Ukabidhi pesa.
Alipa mnyama sio?
Patia mnyama, sio?
Au sio?
Sawa, shika mnyama.
Ya kwangu hii.
Ya kwako.
Mwa.
Au si?
Tuvenyewe. Sasa bosi kama nyinyi sasa.
Si shwari basi. Au si? Poa.
Fresh.
Tunza sana hii chuma, sawa?
Basi mwezi unaona hata nimetoka kukiosha sasa hivi.
Au si?
So unaona vile changarangara. Malizi vitu vyangu hivi. Nataka hii kitu basi iwe fresh yani kipya kipya yani mpaka customer akiniona yeye mwenyewe hasa lazima nimuite, anakuja mwenyewe tayari naenda naye maskani.
Au si?
Ama pale popote pale kwenye najisikia kwenda.
Lakini hakuna kukopesha wasichana.
Sasa nimekwambia sasa mambo na kazi wasichana wapi na wapi. Lakini nikipata demu mzuri nambeba.
Sawa sawa.
Unaelewa?
Lakini akupatie pesa.
Lazima nitanipatia pesa. Sasa nitambebaje bila pesa?
Check, basi poa.
Fresh bosi.
Poa, tutapatana.
Acha tuonane baadaye baadaye.
Ah, sawa.
Acha nikuage mzigo, alafu nikurudie. Kama vipi?
Twende.
Nataka nikupeleke site, si uko na mtoto pia siku hizi naona petiwa petiwa.
Ah, mambo yako sitaki sasa. Sawa sawa sawa.
Vitu vyenyewe.
Poa basi.
Sawa sawa bwana.
Haya.
Kwa nini unapenda kuingilia familia yangu? Naomba uiache familia yangu iishi kwa amani, la sivyo utakuja kujuta kwa nini kanga hana manyoya ya shingo.